Haleluya, watu wa Mungu. Tuko hapa tunamshukuru Mungu sana sana kwa tunavyoendelea na vile Mungu anavyozidi kutusaidia sana sana. Niko na ndugu yangu hapa anaitwa Mtumishi Alune Kyusa. Sasa nilicheka siku moja kwenye mtandao na kuna watu walituma message kwamba sasa kumbe ulikuwa na mtoto mmoja, si tuifikiri, mbona kuna wakati mama mchungaji alishuhudia kwamba amepata mapacha. Sasa aliyeshuhudia kwamba amepata mapacha ni mtumishi wa Mungu hapa ambaye asilimia kubwa wanasema mbona mmefanana sana? Kwa nini mmefanana sana? Watu wa Mungu, ni ibada tu hizi zimetufanya tufanane ama tuelekeane. Ni ibada tu hizi na wala si chochote, kwa sababu kila mtu alikuja na hali zake mbaya na tulikuwa tumechoka sana, lakini wokovu huu umetusaidia sana. Nataka kuzungumza nini? Kwamba kwa nini tuokoke, ama wokovu ni nini? Wokovu ni nini? Wokovu, mtu anaposema ameokoka, maana yake amepona. Na ndio maana nasema ameokoka kwenye ajali ile, maana yake amepona kwenye ajali ile. Sasa ukija neno kuokoka, maana yake kupona. Sasa huko kupona ni kupona kwa namna gani? Mlokole unaposema nimeokoka, je, unakuwa umeokoka yani umefanya nini? Yani umeokoka kwa namna gani? Sababu ukishamwambia mlokole kwamba nimeokoka, yani sasa hizi nashukuru Mungu nimeokoka, nampenda Yesu. Yani huko kumpenda Yesu ni nini? Kwa sababu kwa sisi hapa tunaamini kwamba kuokoka ni kupona. Cha kwanza kupona kimwili, cha pili kupona kiroho. Na hicho kiroho kinafanya akili yako ikae sawa. Na ndio maana ukisema kupona kiroho, maana yake roho yako ikishakaa sawa, akili yako itakaa sawa. Roho yako ikishakaa sawa, mwili wako utakaa sawa. Kwa hiyo tunaamini kupona kiakili na kiroho. Tungeletewa wokovu huu na wazungu kufundishwa kiroho na kimwili, nafikiri tungekuwa mbali sana, kwa sababu wenzetu wale wao wamepona kimwili, yani wako kimaarifa zaidi ama kimwili zaidi. Sisi huku Afrika tuko kiroho zaidi. Mambo yetu tunafanikisha kiroho, yani kila kitu mwachie roho, kila kitu mwachie roho, kila kitu mwachie roho. Lakini wale wenzetu wao, ukishasema kupona, ina maana umepona kiakili, mpangilio wako, namna gani unavyoishi, maneno yako unavyoongea, unafanya kitu gani ambacho kitakufanya tena urudi kwenye madhara yale yale. Kwa sababu ukishasema kuokoka ni kupona, ina maana umepona na hatari mbalimbali. Hatari za kutokuwa na chakula nazo ni hatari, kwa sababu njaa nayo inaua. Hatari za kutokuwa na chakula, hatari za magonjwa, hatari sijui za hapa na pale, hatari za gizani na hizi. Kwa hiyo kuokoka ni kupona. Kama ni kupona, tunaona kabisa. Nilifikiri sana kwa sababu hata watu wengi wamezungumza sana kwamba mbona sasa yani hilo ni kanisa. Ukimwambia sisi tunavyoabudu kanisani pale, tunaabudu ili kusaidia watu mbalimbali. Yaani tukishaokoka, wokovu huu unatufundisha namna gani ya kuishi ukiwa mtaani, namna gani utakavyoishi. Kwa hiyo mtu yeyote akija kanisani, tunajua tutamfundisha namna gani ya kuishi. Kama mtumishi wa Mungu hapa, yeye alipokuja basi tukaanza kumwelekeza, kwa sababu alikuja na hasira, tukaanza kumwelekeza namna gani ya kuweza kuishi kwenye ndoa yako mpaka ikastawi. Sasa leo hii ni huyu hapa, hakuja hivi, leo ni huyu hapa. Sasa sisi tunajifunza kwamba kuokoka ni kupona. Yaani kama ulikuwa na hasira, kama ulikuwa na hichi, yaani unakuwa unapona. Kama ulikuwa na tamaa, na yaani tamaa inaondoka kweli, yaani haiigizi, tamaa inaondoka. Sio kafikia yani Mungu itakuwa maumbile haya aliumba hivi hivi kwamba yako hivi hivi, lakini ukiokoka kabisa, basi tumeshuhudia vijana wengi hapa wapo tu wanafikisha miaka 35 hawataki hata kuoa, yani ishafutika kichwani kabisa, wanashughulika na mambo yanayohusu ufalme na maisha yao. Sasa tukishasema kuokoka ni kupona, sisi tunaamini hapa mtu akija akiokoka, na ndio maana tumesaidia kwa namna hii wale wavuta bangi ama mateja ama watu waliochoka, waliokuwa hawawezi, waliokuwa na madeni, wakija wakiokoka hapa, kwa sababu tunaamini kuokoka ni kupona kiroho na kimwili. Wakiokoka hapa, basi unajikuta kabisa yale maombi tunayoendelea nayo, mtu anasaidika. Kama alikuwa na magonjwa, yale magonjwa yanaondoka kabisa. Kama alikuwa ana madeni, tunamfundisha njia za kufanya kazi ili apate fedha akarejeshe madeni, sio kumziba kwamba ni wadeni wako
Waombewe
unaombewa kwamba wadeni wako wakasahau wasahau madeni waliokuwa tulikofikishwa.
wasahau
Mimi nasema kama hao wazungu wangetupenda, wasingekuwa wanatuletea tu hizi teknolojia tu hizi, wanatuletea hizi nani. Kama wanatupenda wasingekuwa wanatupa mikopo. Kama wanatupenda wangekuwa wanatupa akili. Kama Afrika tunapendwa, tungekuwa tunapewa akili. Kule kule wenzetu wanakotengeneza magari wanatuita watu wengi wengi tu kwamba njooni, hata kwa ada hata kwa kulipia, njooni mjifunze. Wengi tu wanakusanya, wanatupeleka kule tunajifunza. Tungesema hawa watu kweli wana moyo wa kutupenda. Mtu yeyote anayekupa fedha, huyo mtu hakupendi, ila yule anayekupa akili, namna gani utapambana ukaishi, basi huyo mtu ujue anakupenda sana. Kwa hiyo sisi ibada zimetupenda kwa mfumo kama huo, kwamba tunajifunza zaidi kwamba lazima tufanye kazi. Kwa hiyo mtu akiokoka tu unaanza kumfundisha kwa sababu mme wake hapa yeye alikuja na madeni zaidi ya milioni 10.
sana.
Milioni 10
10 na yalikuwa mengi.
yalikuwa mengi.
Huku kidogo, huku kidogo, kwa hiyo kwa mtu huyu kidogo na huyu kidogo, kwa watu mbalimbali.
Na alikuwa anajua kukadiria, alikuwa anajua kuwagawanya,
Na zingine nilikuwa ananiambia peleka pale kidogo kapunguzie.
ananyofoa nyofoa. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba wokovu ni kukufanya uwe huru zaidi, upate madini yatakayokufanya uishi kwa uhuru zaidi, usiwe ni mtu ambaye utalemewa na chochote. Kwa hiyo tukajifunza tu kwamba hapana. Tulikuwa tunasoma Kutoka 35 mstari wa kuanzia mstari wa 30. 35 Kutoka kuanzia mstari wa 30. Anasema, kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni, Bwana amemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri na wa kabila ya Yuda, naye amemjaza roho ya Mungu. Sikia, naye amemjaza roho ya Mungu. Huyo tunayemwita Roho Mtakatifu, huyo naye ni roho wa Mungu, ni roho huyo huyo wa Mungu, ni Mungu kajigawanya pale, tunamwita Roho Mtakatifu. Naye huyu anasema kwamba naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila aina. Amejazwa roho hapo, yani hajajazwa roho wa kunena kwa lugha hapa, hajajazwa roho sijui wa kufunika mpaka unaanguka, wanakufunika lakini ukitoka njaa inaenda kukuuma. Anasema amemjaza roho, amemjaza roho ya Mungu katika ustadi wa kazi wa kila aina. Hizo kazi sijui kaanza kupelekea ni kazi za injili, yani kazi za nini, ameziandika hapa. Ustadi wa kila aina. Anasema na kuvumbua kazi za welevu na kufanya kazi ya dhahabu na fedha na shaba na kukata vito vya kutilia na kuchora miti, atumike katika kazi ya welevu kila aina. Naye amemtilia moyoni mwake ili apate kufundisha yeye na Oholiabu mwana wa Ahisamaki na kabila ya Dani. Amewajaza watu hao akili za moyoni. Amewajaza wao akili za moyoni ili watumike katika kazi kila aina ya mwenye kuchora mawe. Hapo anasema amemjaza akili ya moyoni. Sio kasema akili ya moyoni haionekani, huwezi kuiona, unaiona inakokuja kutokea. Anasema amemjaza akili ya moyoni ili watumike katika kazi kila aina ya mwenye kuchora mawe na kazi ya welevu na ya mwenye kutia taraza katika nyuzi za rangi ya samawi. Sidhani hapa kama kuna kiroho tena hapa, ni nyuzi za samawi, sidhani kama pana kiroho hapa. Na za rangi ya zambarau na nyekundu na kitani nzuri na ya mwenye kufuma nguo. Sidhani hapa kama kuna kiroho. Kufuma nguo tunafuma kawaida, na ufumi roho, unafuma kawaida.
Na ya kufuma nguo, na hao wafanyao kazi yoyote, na wenye kuvumbua kazi za welevu. Si tunaamini kuokoka ni kufanikisha mambo kadha wa kadha. Cha kwanza nikishapona mimi sina maasira tena, moyo wangu umetulia, najikuta kabisa yale magonjwa ambayo nilikuwa nayo hayapo tena.
Kabisa.
Nakuwa naomba kwa ajili ya ulinzi wangu. Baadaye kinachokufuata ni kujikwamua kimwili, kujikwamua kikawaida. Na ndio maana unakuta kama ni ugomvi sisi kwetu hapa haupo, kwa sababu hatulei wavivu. Wavivu ndo wanaokuwa na migogoro kwamba tulishajenga hiki sasa, tumeshajenga hili hapa, tutapata wapi tena? Ni wavivu.
Kweli kabisa.
Lakini kwa mtu ambaye anapambana anafanya kazi, mi leo hii ninyang'anye jengo, sio ninyang'anya jengo, nikishatoka hapa nimeenda mahali najenga vizuri tu, kwa sababu ya akili ya ibada.
Sana.
Kwa hiyo tunaamini sisi kufanya ibada ni kupata akili pia. Yaani ukishapona we maasira, ukipona hiyo ndo kiroho sasa. Umepona hasira, umepona fitina, umepona sijui wivu, umepona sijui hiki uzinzi, umepona hiki hapa. Yaani ukishapona pona hivyo, baadaye inakuja akili yako sasa inaenda kukaa sawa. Kwa sababu kinachofanya akili sikae sawa ni yule dada unayemwaza. Unakuta unashindwa kufanya mambo yako vizuri kwa sababu kuna uzinzi ndani.
Kabisa.
Badala ya kwenda kufanya kazi kuna mdada unamwaza, yani yule mpenzi wangu, yani yule mpenzi wangu, yule umeshaweka mtu moyoni badala ya kazi. Au umeweka mtu moyoni kwa sababu ya fitina tu, unakuta umechukia, yani huyu, yani mimi huyu, sijui nitafanyaje huyu. Kwa ile kuwazawaza kuna kuchukulia muda wewe kufikiri kitu kingine kizuri cha kufanya. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa kazi ya ibada ni kumponya mtu kwa ujumla, kumsaidia mtu kwa ujumla. Na ndio maana hata sisi tulipoanza tu ibada hizi, tulipofanya kwa umakini, basi wengine tumeshona nguo hata bila kujifunza. Ye, yupo hapa pachangu hapa, yupo kafanya kazi, kashona, kalishonea gauni yangu ya kwanza kabisa. Yani huwezi amini kama aliwahi, huwezi amini kwamba hajawahi kushona huko. Lakini gauni yangu ya kwanza alinishonea ye mwenyewe. Kwa huku huku tu kapitilizia huko moja kwa moja, ni fundi mzuri tu kabisa. Kwa hiyo watu wa Mungu, ngoja nimkaribishe tu. Unasemaje mtumishi?
Nashukuru sana sana. Niseme kwamba wokovu kwa kweli umetusaidia sana, na wokovu umetupa faida nyingi, ambapo tukiangalia huko nyuma isingekuwa rahisi hata kuwa katika namna na sura kama hii.
Ndio. Ndio.
Hapo mwanzo amezungumza mama yangu hapa kwamba wokovu ni kupona. Kweli kabisa, wokovu ni kupona, na wokovu ni kufanikiwa. Wokovu ni kubarikiwa. Sio baraka zile ambazo unataka za kutabiriwa kwamba pokea mchumba, pokea gari yako.
Za kutabiriwa. Pokea nyumba yako. Pokea sijui, pokea kalipe madeni.
Sio huo, sio hiyo, sio Mungu anasema hivyo, sio hivyo. Wokovu ni kupona hali ya ndani, takataka zote ambazo unazo ndani. Mimi hapa unayeniona hivi, sikuwa hivi kabisa.
Ndio.
Nilikuwa ni binti ama mama ambaye nina mateso makali kwenye moyo wangu, hata kwenye akili. Kwanza kabisa nilikuwa na hasira kali. Hasira hiyo ilinipelekea mpaka kuwa bubu, kiwango cha kwamba hata wakati mwingine naweza nikawa naongea hapa nikashindwa kuunda vizuri maneno, lakini ni kwamba nimevuka. Ina maana wokovu umenibadilisha. Ile hasira kali ambayo ilikuwa inaishi ndani yangu haiko tena sasa.
Ndio. Amen.
Ndugu zangu ama mama yangu ambaye ndo amenilea hapa, amenijua toka mwanzo mpaka sasa. Kwa hiyo yeye ndo anakuwa shuhuda wangu kwamba kweli ndugu huyu alikuwa hapa na sasa yuko hivi.
Kabadilika. Sana da.
Kiukweli mtu wa Mungu, nilikuwa na hasira ambayo naweza nikakaa mwezi nisiweze kuongea. Wiki ni kawaida sana.
Na ukimjibu mtu jibu moja anakuwa ameshiba.
Yaani ukiuliza ni kawaida tu unaweza kuuliza, lakini ile roho chafu iliyokaa ndani yangu ndio iliyosababisha mimi nipate maumivu makali na kuwa bubu.
Na kupata vizuri.
Hapo hapo nikaliwa na magonjwa. Mimi nilikuwa na mafua ambayo hajai kupona toka nikiwa mtoto. Mama, unanikumbuka vizuri?
Nakumbuka madonda yale yalikuwa yanakaa humu kote huko.
Yaani uso huu ulikuwa unakuwa, yaani wewe unaweza kuniona mweupe hapa, ni mweupe kwa sababu ya Bwana.
Lazima.
Unaweza kuona kama mrembo, ni mrembo kwa sababu ya Bwana. Unaweza kusema huyu dada ni mzuri, ni mzuri kwa sababu ya Mungu. Lakini tofauti na Mungu hakuna uzuri. Hakuna uzuri.
Kabisa kabisa.
Mimi nina uhakika hakuna uzuri.
Kwa sababu nilikuwa mweupe hivyo hivyo, lakini nilikuwa na makovu tafikiri najikirimu.
Nakumbuka nilikuwa nakusafisha, kuna siku nilikusafisha.
Mara kadhaa ulikuwa unanisafisha humu mividonda imejaa. Tena ilikuwa haiishii kusema labda inakuja tu tudogo, labda mwingine anasema hey, kametokea hapa kaonekani. Yalikuwa anatanda uso mzima hadi kwenye kidevu, tafikiri kidevu na chenyewe kina mafua.
Kote.
Hiyo ya kuwa na namna ya hasira haikutokana tu hivi, ni dhambi ambazo mtu au mimi nilizifanya huko nyuma ya ubinti wangu. Nilipoamua kuchezea ubinti wangu, basi nilijikinai.
Mm.
Niliona kama sistahili kuishi tena duniani, sifai kuishi duniani.
Mm.
Mimi nilijiona kabisa kwamba mimi nasubiri tu siku ya kufa.
Ndio, baadaye.
Lakini ushukuriwe wokovu ambao umenipa uwezo wa kupona, uwezo wa kubadilika.
Mm. Ndio. Kwa kweli. Mm.
Umenisaidia sana.
Na kubadilika, ulibadilikaje? Kwa sababu watu hawawezi amini kwamba sasa alibadilikaje, ili fanya, na sio kwamba njia aliyotumia yeye kuja kuishi na sisi ndio utatumia hata wewe uje kuishi na sisi. Hapana, kwa sababu tumebadilisha huo mfumo. Ndio.
Mimi njia ambazo nilitumia au ambazo zimenisaidia kubadilika, kwanza kabisa, kitu cha kwanza ambacho siwezi kukisahau, nimekaa sana na mama hapa na baba.
Mm, mm,
Nimeishi nao kwenye nyumba yao. Ni mke wa mtu mimi, ni ila wamenilea kama mtoto.
mm. Ndio. Mm,
Na mpaka dakika hii tunaongea, basi niko nyumbani kwao ambako nasikia vizuri na mume wangu anasikia vizuri.
mm, mm. Naye yuko ndani kule.
Yuko ndani, yani tunasikia vizuri. Ni wazazi ambao wametusaidia sana.
Mm, mm,
Kwa hiyo hicho naweza nikasema Mungu amepitia kwao kuweza kunisaidia mimi mpaka kuangalia namna ya maisha wanaoishi wao, kwamba kumbe wokovu upo.
mm, mm,
Ninavyoona mbona wao wanajibishana vizuri, wanaishi vizuri na baba, yani wamerelax, wamejiachia.
mm, mm,
Anaposimama kukufundisha ni kitu ambacho kinamezeka, tofauti na kwamba angekuwa ananihubiria tu alafu wao wenyewe wana magomvi, kiukweli nisingeweza kubadilika.
mm. Mm,
Kingine nimebadilika, ama hasira zimeweza kuondoka, ama ugonjwa ndani ya mwili wangu kuweza kutoka, mpaka saizi naona ni historia, ni ibada.
mm,
Ibada ambayo nimeikuta kanisani. Ibada ni mtu mwenyewe. Ninaposema ibada ni mtu mwenyewe, niliiona kwa wazazi, baba na mama, ambaye ndo huyu hapa, waliponifundisha.
mm.
Hiyo ndo ilipelekea kwamba sasa hatua moja baada ya nyingine kwanza kupona na kwanza kubadilika.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwenye ibada humo kuna mafundisho ya kukaa kwenye makundi ambao haustahili kukaa.
Mm, mm,
Kuna maombi hapo, kuna mifungo hapo. Kwa hiyo sisi niliambiwa kwamba kuna maeneo matatu ambayo ninatakiwa nishinde: kanisani, nyumbani ama kazini.
mm.
Nisipokuwa kazini niwe nyumbani. Nisipokuwa nyumbani sio nikae na jirani ama na rafiki kuongea umbea. Nisipokuwa nyumbani nafanya shughuli za pale nyumbani, nikishamaliza nikimbie kanisani kuomba. Ibada ni mara kwa mara.
Na watu wanajua kwamba tunapona kirahisi hivi hivi. Sikia mtu wa Mungu, kuna watu wasema yaani nyie kaeni magotini pa Mungu, muombeni Mungu. Yaani sisi maombi ni chakula kwetu.
Kwa kweli.
Tukiomba chini sana, yani kwa siku tukiomba yani chini sana, basi ni masaa mawili kwa siku, sio kwa sababu ya changamoto, yani sisi maisha yetu ndo yalivyo.
Ndio.
Muda mwingi usiku tunapatikana kanisani. Kwa hiyo kuomba tu maombi ambayo tutaomba siku hiyo, yani ambayo tutakuwa tumeshuka shuka, basi ni masaa mawili kamili. Lakini muda mwingi sisi ni watu wa kuomba. Kama ni mifungo hii, basi unakuta tunakula siku 3 kwa wiki.
Kabisa.
Siku 3 kwa wiki ndio tunazokula. Yani ndio maisha yetu vile yalivyo. Sio akasema, yani mimi napenda ningekuwa mwembamba mwembamba kama yani nyie, yani vile. Yani nimekuwa mwembamba mwembamba yani hivyo, sio ni sio mwembamba tu. Ni ibada zinatuchonga na mfumo tulionao.
Kweli kabisa.
Lakini zaidi ya yote, kwa sababu ya muda wetu naona umekimbia sana sana, zaidi ya yote nafikiri atakuja tu kushuhudia zaidi kwamba yani akili, yani kuokoka ni kupata akili. Yani ukishapona roho baadaye unakuja kupata akili. Au unaweza kuzungumzia kwa dakika moja ngapi kwamba ukishapona?
Kupona kuna kupata akili ambazo zinakufanya kwanza ujithamini mwenyewe na umthamini jirani yako. Hiyo akili haikuachi tu hivi hivi ukaombaomba.
Mm.
Baba yetu ametufundisha mambo mazuri na ni mengi. Ndio maana nimekuambia kwamba kuna Tumeambiwa maeneo matatu ya kushinda.
Mm.
Hiyo akili ndio tumeipata huko kwenye ibada. Kwa hiyo sisi tumepewa mambo matatu ya kufanya: ibada, kazi, maombi. Kwa hiyo ibada imenipa uwezo hata wa kuweza kujitegemea. Ibada imenipa uwezo wa kugusa vya kugusa. Ibada imenipa maarifa. Sijakaa kwa fundi kufundishwa kushona hizi nguo, lakini unakuta hii akili nimeipata kwenye ibada. Viongozi wetu ni hawa hawa ambao pia na wewe nakukaribisha. Mama amesema muda umeenda, basi wakati mwingine tutaongea zaidi.
Anasema sasa kwa nini sasa huyu mnampenda, sijui ni Mungu wenu huyo, si mnampenda sana huyo Mbarikiwa, sijui nani. Yaani hawampendi kuanzia hawa tu, yani kuanzia mimi. Yaani bora tu wangeanzia kumpenda washirika.
Wakasome na Waebrania 13:7.
Waebrania 13:7. Watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea sana.
na kuwanyenyekea sana, maana hao wamewafundisha neno la Mungu.
Kwa hiyo
sio Mungu ndio ametufundisha, yani huyu hao.
hao. Na ndio maana hapo Musa alisema tu hawa watu wamejaza roho ya Mungu, amewatuma kina fulani, kina nani. Kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni Bwana amemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, amemuita huyu. Alafu anasema naye amemjaza roho ya Mungu. Huyo yani ni mtu ambaye alimjaza roho ya Mungu akawafundishe watu.
Ni mtu
Sasa sisi kwa nini tunampenda sana? Tunampenda kwa sababu anatufundisha maisha ya kawaida, yani kawaida.
Ametujaza roho wa Mungu.
Hatujazi yani yule wa Roho Mtakatifu wa giza giza, yani tunamwamini Mungu, yani kesho nitakula, yani kesho lazima nile nyama. Haujui itatokea wapi. Kesho lazima nilikuwa kanisani wamenitabiria, wamesema eti utabarikiwa. Wamesema utabarikiwa, pokea. Sijui kesho kuna mtu atakutumia muamala. Kwa hiyo unakuta kabisa yani ni giza giza, uelewe huo muamala. Na mimi niliwahi pokea muamala huo utatokea wapi? Lakini asante Mungu tunafundishwa njia ya kawaida kabisa kwamba asiyefanya kazi na asile chakula.
Ndiyo. Asile.
Kwa hiyo tunafundishwa njia za kawaida kabisa. Cha kwanza maombi. Hicho tunaomba watu wa Mungu. Kama ni kufunga tunafunga kwa sababu ya mitabia ambayo tulikuwa nayo mizito mizito. Kwa hiyo tunafunga ili tuweze kufunguliwa hiyo mitabia.
Kabisa.
Na kingine tunafundishwa kufanya kazi. Tunafanya kazi leo hii watu ambao hatukuwa na uhakika wa kula chochote kesho, tofauti na wenzetu wanatabiriwa kesho nyama, utakula nyama. Sisi hizi sio unabii tena, yani ni kawaida, kesho nitakula hiki, nitafanya hivi.
Ni kawaida.
Ni maisha ya kawaida. Waafrika wote tupate akili kama, na hasa walokole tupate akili kama hizo, kwa sababu wapagani wao ni wapambanaji, ni hawana tu Mungu, lakini ni wapambanaji.
Kabisa.
Kwenye bidii hizi za kazi ni wapambanaji. Lakini walokole walishaletewa hii Biblia, ni wakaambia tu yani kwamba we mwachie Mungu katika yote, mwachie Mungu, we mche Mungu tu, Mungu atajua atajitwalia ye mwenyewe.
Mwachie Mungu.
Kwa hiyo tumekuwa tumeishi kizembe zembe bila sababu za msingi. Hapana, watu wa Mungu, walokole tushtuke, vyote ni vya kwetu. Kama ni Mungu tumche sana, maombi tuombe sana. Maisha yetu sisi yasiwe na makando kando kabisa kwa watu. Alafu kinachofuata bidii ya kazi. Ni mama mchungaji, lakini huwa nalala mpaka saa 9 saa 10.
Na mikuku iko nyuma kule, na mibata, misungura,
Yaani nafuga ni ngumu, na saa hizi dakika zimeenda.
hatuna uwezo wa kuyaeleza.
Mimi nafikiri tutawajia tu kwa wakati mwingine kwamba hapana, ukitaka kujifunza basi mambo kadha wa kadha. Kwa nini tuko hivi? Kwa nini tunasema hatuachi kuabudu? Ni kwa sababu ya kile kilichotusaidia. Tulikuwa hatuli hata chipsi, watu wa Mungu, lakini leo tunaagiza kabisa chipsi. Jamani, chipsi tunaagiza kabisa.
Unachotaka.
Na leo tena sio uagizi kipagani pagani kwamba ni unaagiza chipsi huku mgonjwa, unaagiza chipsi ni mzima kabisa wa afya. Hapana, hapana, watu wa Mungu. Sisi tunaamini kabisa ni ukiacha tu, tukiacha hivi, mimi narudi kwenye kifafa, ndugu yangu anarudi kwenye mafua, lakini
Hajawahi kupona hayo mafua, yamekuja kuponea hapa.
nakumbuka sana nani atatusaidia sisi?
Yale mateso yale sitaki kabisa kuyakumbuka.
We bora yani bora tu yani si bora tufanyaje, lakini hapana kusema uache kuabudu, kwa sababu ni yani hii nasema hii wa Afrika lazima tuwe na akili.
Kuacha kuabudu.
Kama kuna mtu anajitokeza kukufundisha wewe maisha ya kawaida, na ulikuwa mlevi, ulikuwa nani, ulikuwa umechoka, ulikuwa na madeni, leo hii umelipa madeni. Kuna watu wengine wanakuja hapa kwa ajili ya kujifunza tu namna gani atakuamka, na neema ya Mungu inapitia humo humo tu, unakuta wanasaidika. Kwa hiyo tungepata watu wengi Wenye kufanya vitu kama hivi sio kuwafundisha safari ya kwenda mbinguni tu. Njaa itawarudisha huko mbinguni. Kwa sababu kwenye safari kuna vita vingi njiani. Iko njaa, sijui yako mapambano, sare za watoto wa shule, sijui nini, utarudi tu huko. Kwa hiyo sisi tuko hapa tumebeba vyote vya kutupeleka twende huko mbinguni. Kama ni maombi, kama ni injili, kama sijui ni nini, utakatifu, kama sijui ni kazi za mikono. Basi tunafanya ili tununulie watoto uniform, tule chakula wawe na uhakika, suruali zisitoboke, kuwaogesha vizuri, kuwapaka mafuta vizuri. Tumebeba vyote hivyo tunaenda mbinguni. Lakini wewe ukibeba kimoja tu, nabeba Mungu atajitwaliaga mbinguni huko huko, nabeba Biblia tu, nitakuwa nashinda kushuhudia. Hii njaa itakurudisha mbona?
Sana.
Utarudi kusema jamani jitoleeni mtumishi na hangaika kuzunguka huku na kule.
Yeah.
Lakini tusiongee sana basi watu wa Mungu. Mimi nafikiri tutaonana tu wakati mwingine kabisa. Waage kwa neno moja mtumishi.
Mungu awabariki sana sana. Wokovu ni kupona. Kuacha kuabudu sio rahisi. Kuabudu kumetufanya tupone. Nilikuwa na kipanda uso, yaani magonjwa mengi ambayo kueleza ni kazi.
Sana sana.
Lakini kidogo tu hiki ambacho tunasema tumebadilika ni uhakika. Tunaposema tunampenda kiongozi wetu kwa kukaripiwa kwake, ni kwamba ametubadilisha Basi tumtaje Mungu yule wa mbinguni tu.
Sana sana. Tungekuwa wazembe wapi?
Lazima tuanze kumnyenyekea huyu ambaye ndo ametujulisha habari za Mungu. Kwa hiyo huyo hatutaacha kumsema, na ibada kiukweli kuacha itakuwa ni ngumu, kwa sababu kama kufa wengine tulishakufa kwa dhambi zile, kwa mimi kwa dhambi zile nishakufa. Kwa hiyo hakuna kinachonitisha. Sisemi tu, ila moyo wangu ulishakufa na umeshaandaliwa kwa namna yoyote. Kwa hiyo kuacha kuabudu itakuwa ni ngumu. Ni ngumu, ni ngumu. Sawa sawa na kwamba leo ndo mwisho wako wa kuishi. Ni kumtoa samaki nje ya maji ukitegemea ataishi, huyo hataweza hata siku moja.
Hawezi hata kidogo.
Amen.
Basi tunamshukuru Mungu sana. Mchelewi kusema mnampa utukufu mwanadamu. Hapana, watu wa Mungu, tunamheshimu mtu kulingana na kazi anayoifanya Lakini yote haya ni Mungu anayetenda ndani ya mtu.
kabisa.
Kwa hiyo shukrani zetu tunamrudishia Mungu kupitia mjoli wake.
Amen.
Kwa hiyo sio kusema wanaishia hapa hapa tu, wanasema eti mtumishi Mbarikiwa, hatuoni sifa za Mungu. Mungu ndiye aliyetuletea haya na akamtuma Oholiabu awafundishe watu kwamba wafanye hivi, na Musa ndiye aliwaongoza. Ni Musa, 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 Musa walimjua. Lakini tunampa utukufu mtu wa Mungu pamoja na Mungu mwenyewe aliye chanzo cha sisi kubadilika kuwa hivi Amen.
kabisa.